Swala la Simba Sports tu. Labda niwe na matatizo mengine ya kiafya, labda kifamilia, ndio hivyo. Kwa hiyo kwa swala la Simba Sports kuja kuipa support Simba, hilo swala halipingiki kabisa. Lazima tujitokeze kwa wingi kabisa.
Umekuja kumtazama mnyama siku ya leo ambapo mchezo uliopita kaka mlipoteza kule. Na huyu jamaa ana point wanasema.
Mpira bwana ndivyo ulivyo bwana. Mpira kuna wakati utafurahi, kuna wakati utapata, elewa, nini machungu. Kwa hiyo sisi tumepoteza ile mechi na imani uongozi wa wachezaji na pamoja na kocha wamejiandaa vizuri kabisa. Kwa hiyo na sisi tunaenda kujitokeza kwa wingi ili kuwapa support, kwa sababu sisi ndio mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Kwa hiyo wasiwe na shaka. Sisi tunajitokeza kwa wingi na mashabiki ambao hawana uwezo wa kuja uwanjani, wenye umri mkubwa. Wale vijana wote naamini watajitokeza uwanjani. Watu angalie sisi Simba yetu ambao tunaenda kuiheshimisha Tanzania, simeelewa? Sisi ndio tutaheshimisha Tanzania, tunaenda kuipa nini kuilinda Tanzania yetu. Tumeelewa? Hao wengine wamepoteana kabisa.
Akina nani?
Upande wa pili wamepoteana.
Pata pointi jana moja kaka.
Sasa pointi moja, wako nafasi ya ngapi?
Eh?
Wako nafasi ya ngapi?
Wanasema bado lakini wanamcheza nyumbani.
Nyumbani gani? Wao matarajio yao sio yalikuwa haya. Wao mpira sio walikuwa wanacheza mdomoni. Walikuwa wanakaa vyumbani ofisini kwao, wanasahau kwamba mpira uchezi vyumbani. So walikuwa kwenye chumba wanashangilia kundi mzuri, kundi bovu, sijui nini. Sitaongoza kundi hamna. Sasa hivi anaongoza kundi nani? Ukigeuza hivi labda ugeuze lile kundi ndio nafasi ya kwanza.
Na kwamba ukigeuza
Ukigeuza ile nyuma ageuka, wao ndio nafasi ya kwanza.
la sivyo.
Mwisho ndio wa mwisho. Yaani wao ni wa mwisho, simeelewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa leo tunaenda kuchukua pointi 3. Tuna imani mashabiki, ni wa viongozi na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejiandaa vyema kabisa, vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tukiwa na sisi mashabiki tunajitokeza uwanjani kwenda kuendeleza kile ambacho viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwenda kuwapa nguvu tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo ili tuweze kuwa na pointi 6. Hawa watatugia pointi 6 zetu wanazo wa Sfaxien, wana pointi zetu.
Hawana point na wanasema huenda ndio timu ambayo imechukua makombe mara nyingi, huenda leo akafufukia kweli.
Hawezi kufufuka kwa mnyama. Hilo swala wasahau kabisa.
Kwamba mtoki mtu kama Mkapa.
Yaani kwa Mkapa atoki mtu, wasi nini kabisa. Alafu mashabiki wa Simba washanibadilisha jina sasa hivi.
Wanakuita nani?
Umeelewa? Mimi naitwa Mustafa Likuti, umeelewa, natoka Ukonga Mombasa, lakini wameniambia bwana tunakubatiza sasa hivi uwe msemaji wa Yanga African Modern Taarabu, umeelewa? Mimi ndo msemaji wao kwa sababu Ally Kamwe kashindwa kuizungumzia Yanga. Anatembea na mabamu sasa hivi. Najua kazi imemshinda, hataki kuizungumzia nini? Kuizungumzia klabu yake. Unajua unapofanya vibaya unatakiwa uzungumzie klabu. Unaona Ahmed Ally msimu ulioisha alikuwa anafungwa, anaongelea klabu, mashabiki wanapata faraja. Simeelewa? Ndio anavyotajika baba, ndio anavyotakiwa uwe ndani ya nyumba. Yaani kwamba ukitokea na mgogoro, baba anatakiwa usimame, bwana tufanye hivi, tufanye hivi. Watoto msiende mfumo huo, tutapoteana. Simeelewa? Ndio maana wanaume, simeelewa? Lakini wao wakifanya vibaya, mabouncer wanakuja na wazia, nyinyi waandishi kazi yenu kwenda kuchukua maneno kwa wale ili kuwafikishia wengine ambao hawana uwezo wa kuja uwanjani. Simeelewa? Ndio kazi yenu nyinyi waandishi. Sasa kama yeye wameshinda mabouncer ndio kazi yao kumzuia ile, sisi tutajua nini linaloendelea kwa upande wa Yanga? Simeelewa? Kwao wanakuwa wanakosea. Simeelewa? Wanakosea mpira bwana, utajiji hasira. Na mpira ni mchezo wa wazi. Mpira uchezi chumbani. Simeelewa?
Unajua.
Kama unajua unajua tu. Kwa na tunajiamini kutokana mpira usinauona uwanjani unachezwa.
Lakini mbona nyinyi mnajiamini sana siku hizi? Kwamba boli linatembea.
Mpira unachezwa jana, mpira unachezwa angani tu, umeuangalia.
Wao wanasema lakini gusa achia twende kwao.
Mpira unachezwa angani kama nyaya za umeme. Umeelewa? Sio nyaya za umeme ziko juu, ndio mpira wa Yanga jana ulikuwa unachezwa angani tu. Umeelewa? Sasa tunawaambia waje leo, waje kuangalia kwamba Simba inachezaje mpira. Ule mpira tuliocheza kule Constantine, Algeria kule, zaidi ya ule, umeelewa? Kule tulifanya makosa madogo sana, umeelewa? Makosa madogo tu tukaadhibiwa, lakini na imani wamejirekebisha, tutafanya vizuri zaidi ya hivi. Uongozi wa Simba msimu ulioisha walibugi sana kutuletea wachezaji ambao hawawezi kuisaidia Simba. Walikuwa wanaleta wachezaji wa kutesti mitambo, umeelewa? Sasa Simba sasa hivi kwa level yake sio kutuletea wachezaji ambao hawawezi nini kuisupport Simba, nini kuisaidia Simba, umeelewa? Nataka ulete wachezaji ambao unajua kwamba Simba hao wachezaji wanaweza kuisaidia Simba kufika mbali, umeelewa? Ndio maana yake naona sasa hivi wamevunja kikosi, umeelewa? Wamevunja kikosi, wamesajili wachezaji wapya. Wenyewe siku ya kwanza umeona kabisa. Siku ya kwanza tumecheza, yani Kamara ana siku 5, anaingia siku 5 anacheza, tunacheza na Yanga tarehe 19. Ana siku hizi 5 anaingia Tanzania tunacheza na Yanga. Lakini kiwango alichokionyesha mwenyewe umeona kabisa.
Bwana kaka nikushukuru sana.
Asante sana.